Mambo vipi mtazamaji, hii ni FocusBar TV na mimi naitwa Amuna. Leo niko katika uwanja wa Makadara Ground ambapo ni siku ya Eid al-Fitr, siku ambayo ni Jumamosi ambayo watu sasa hivi wangelikuwa wamefika hapo ili kufanya sherehe zao za Eid al-Fitr, lakini sasa hivi inakuwa ni vigumu mahali hapa kufanya sherehe za aina yote kwa sababu ndani hapa ya uwanja kumejaa maji ambayo ni kutokana na mvua ambayo imenyesha usiku wa kuamkia leo na hata asubuhi, tangu asubuhi hadi saa 6 Mombasa kulikuwa kukinyesha mvua. Hivyo basi mahali hapa kufanya kwamba hakuwezi kuendelea shughuli za aina yoyote ambazo zinalingana na sherehe za Eid al-Fitr, kwa sababu kuna maji mengi ambayo yamejaa sehemu hii, kitu ambacho ni hatari labda kwa watoto ambao watakuwa wanakuja mahali hapa ili kufanya sherehe hizo. Na hata pia jambo jingine ambalo limeonekana kwamba ni tatizo ambayo haiwezekani sherehe hizi zikiendelea sasa hivi mahali hapa ni sababu ya umeme, stima. Ni kwamba stima ni kidogo na vifaa vingi ambavyo viliwekwa sehemu hii ili kwa sababu ya sherehe, vifaa vingi ambavyo viliwekwa sehemu hii kwa sababu ya sherehe vinatumia stima. Hiyo ni kujumuisha hata bembea ambazo ziko mahali hapa, kama hii bembea ambayo unaiona, hapa ni bembea ambayo inatumia stima, lakini stima zinakuwa ni kidogo, ni hafifu, haziwezi zikakidhi mahitaji ya sehemu hii. Uongozi hapa walikuwa wanasema kwamba labda ikiwezekana kesho ndo labda wataendelea na sherehe hizi, lakini kwa sasa hivi wamesitisha sherehe hizi na wameomba hata watoto ambao wanaingia mahali hapa kurudi nyumbani ili kwa ajili ya usalama na hata pia kuangalia hali ya weather. Mtazamaji, hali ni kama hivyo unavyoona mahali hapa, ni kwamba maji yamejaa katika uwanja, na shida kubwa labda ni kutokuwa na drainage system ya kutosha mahali hapa, sababu kama ingelikuwa basi hata kama mvua zingenyesha, lakini maji yangesomba na yakaenda. Lakini hii ni dalili na ya kwamba hakuna, hii mtazamaji, inaashiria kwamba hakuna drainage system nzuri ambayo ingeweza kumeza maji haya baada ya mvua kunyesha, maji haya yakasomba labda na kwenda katika bahari au sehemu ile ambayo inatakia. Ndio maana maji haya yamebaki yakatua mahali hapa, na kama ingelikuwa kuna drainage system ambayo ni nzuri, labda maji ambayo yangekuwa sasa hivi yamebaki ni maji kidogo sana ambayo labda hata sherehe hizi zingeendelea, lakini kwa sasa inakuwa ni hatari hata kwa watoto mahali hapa, labda anaweza akaja akaingia ndani ya maji na ikawa sivyo ambavyo mwenye amekuja na mtoto alitarajia, sababu amekuja sababu ya burudani, lakini burudani hiyo haiwezi kufanyika mahali hapa kwa sababu ya maji ambayo sasa hivi yametua mahali hapa. Hadi kesho ndo inatarajiwa kwamba shughuli zingerudi ili hata kama ni kufidia hasara ambazo wafanyabiashara wamewekeza mahali hapa kwa sababu ya hivi vitu vya sherehe. Kuna maboya ya maboya ya watoto, kuna hizi bembea, ili angalau wakiruhusu ikifanyika kesho, kuna biashara ambazo wenye biashara watapata fedha kutokana na matayarisho ya shughuli. Lakini kama itasemekana basi kesho pia mvua itaendelea, itakuwa ni hasara ambayo wafanya biashara wa mahali hapa katika msimu wa Eid Fitr itakuwa wamehesabu hasara, ambao ni kitu ambacho kwa mfanyabiashara wote yule hawezi akataka kuwekeza alafu aende hasara. Lakini tuombe Mungu inshallah, kesho mvua zikisita, basi sherehe za Eid Fitr zitaendelea katika uwanja wa Makadara Ground na kila mmoja atakuja na atafurahia.